Moja kati ya ndoto ambayo yawezekana idadi kubwa ya watu duniani wanatamani kuitimiza, ndoto ya kuoa ama ndoto ya kuolewa. Na ndio maana siku ikitimia, unaona furaha kubwa imetawala baina yao wote wawili, bibi harusi pamoja na bwana harusi, na watu wengine wanafanikiwa kufanya sherehe kubwa kweli kweli. Hilo linakuwa ni jambo zuri kwao. Lakini hivi itakuwaje ndoto yako isitimie ama ndoto yako ikatimia kwa mfumo mwingine kabisa? Nimesema hivi leo kutokana na moja kati ya kisa ambacho nimefanikiwa kukuletea ili nikusimulie siku ya leo. Hichi ni kisa ambacho kinamhusisha mwanamke mmoja ambaye aliweza kutimiza ndoto yake ya kuolewa, lakini siku moja baada ya kuolewa, yani ule usiku baada ya ndoa yake mchana, huwezi kuamini, hiyo ndio ilikuwa ni siku ya mwisho kwake. Baada ya hapo, bibi harusi hakuonekana tena, ulikuja kuonekana tu mwili wake, yani amepoteza maisha. Nini kilitokea? Ilikuwaje bibi harusi huyu akapoteza maisha baada ya siku moja tu kufunga ndoa? Ungana nami ili uweze kupata kiundani kisa hichi ama simulizi hii ambayo ina uchungu, inavuta hisia za watu wengi. Kisa hichi hakikutokea zamani, kilitokea mwaka 2020. Kinamhusisha mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Christina mwenye umri wa miaka 35. Christina alikuwa ni mwanamke ambaye mara nyingi alitamani sana kuolewa, na hiyo ndio ilikuwa ni ndoto yake kubwa, kwa sababu wazazi wake wanasema kwamba muda mwingi amekuwa akiwa na shauku ya kutaka kuolewa na amekuwa akisimulia sana habari zake za kuolewa. Lakini Mungu si Asmani wala Mungu si Justin Shedi. Siku moja ndoto yake ikatimia. Christina akapata mchumba kiukweli, na mchumba akapendana, mipango ikapangika kwa ajili ya wao kuunganishwa na kuwa kitu kimoja, yani kufunga ndoa na kuishi milele ama kuishi maisha yao yote. Kiukweli kila mtu alionyesha kuwa na hamu, kila mtu alionyesha kuwa na shauku ya kuingia kwenye ndoa, na Christina alibahatika kumpata kijana huyu ambaye alikuwa ni mcha Mungu, ni kijana ambaye alikuwa na hofu ya Mungu, naye pia alikuwa na hamu ya kuingia kwenye ndoa ya kumwoa Christina. Kijana huyu alifahamika kwa jina la Emmanuel. Lakini hadi siku inapofika ya ndoa hakuna kitu chochote kilitokea, hakuna kitu chochote kibaya. Kwa kifupi, mipango yote ilikuwa vizuri na ndoa ikafungwa. Walifunga kanisani, ndoa ilikuwa ya Kikristo. Baada ya kufunga ndoa pale nyumbani, wakafanya sherehe kubwa, ikawa nzuri, ya kuvutia pamoja na ya kupendeza. Kama kawaida, baada ya shughuli siku zote tunafahamu wanaenda fungate, tunaita honeymoon. Na hii tumeona pia watu wengi wakifanya jambo hili baada ya ndoa kufungwa, wanaendeleza maisha mengine siku kadhaa za kuwa pamoja, hii wanaiita fungate. Lakini kwa siku hiyo Christina pamoja na Emmanuel kwao wala fungate hawakwenda sehemu nyingine yoyote, bali moja kwa moja walikwenda kwenye kuanzisha makao yao mapya alipokuwa akiishi Emmanuel, wakaanza kuishi pamoja, na hapo ndipo walipanga wataanza kuishi pamoja. Usiku wao ulikuwa ni usiku wenye furaha na amani. Najua unafahamu, usiku haukuwa na shida wala haukuwa na tatizo lolote. Lakini kulipopambazuka, kuna jambo lilitokea kwenye ndoa hii. Unaambiwa kwamba Emmanuel ambaye ni mme wa Christina anasimulia na kusema kwamba alivyoamka asubuhi wala hakumwona mke wake Christina ambaye bado ni bibi harusi, yani ndoa bado ni changa, yani ni jana tu wametoka kufunga ndoa. Lakini asubuhi alipoamka hakumwona Christina, akamwita kila kona, lakini kimya. Hilo ni jambo ambalo halikumpa hofu wala shaka yoyote, kwa sababu Christina alikuwa ameacha simu na Emmanuel aliamini kwamba labda amekwenda kumtafutia vitafuno ili mradi aweze kupata chai kama mume wake, kwa sababu maisha ndiyo yameanza. Masaa yalisogea, siku ikaisha, hofu ikaanza kumtawala Emmanuel. Mke wake Christina ambaye ni bibi harusi amekwenda wapi? Mbona hakuna taarifa yoyote kuhusiana na Christina? Basi akawataarifu ndugu, jamaa na marafiki. Wakakusanyika kwa pamoja, wakajadili, wakaulizana, lakini jibu halikupatikana. Moja kwa moja wakaishirikisha polisi, ni nini kimemkuta Christina? Mbona ameondoka nyumbani bila kuaga? Mbona ameondoka nyumbani bila taarifa yoyote? Kuna shida gani kwa Christina?
Msako ukaanza kona kwa kona, chaka kwa chaka, kutaka kujua ukweli, Christina yuko wapi. Lakini jitihada hizo wala hazikuzaa matunda licha ya kushirikiana na jeshi la polisi. Mume akabaki na majonzi, familia za pande zote mbili zikabaki na sintofahamu. Maswali ni mengi, kila mtu anajiuliza, bibi harusi Christina amekwenda wapi? Lakini baada ya siku 4 kupita, mtu mmoja alikuwa katika mishemishe zake, huwezi kuamini, alikutana na mwili wa Christina ukielea kwenye ziwa, yani Christina amekufa maji. Hapo ndipo yalipoibuka maswali mazito yasiyokuwa na majibu. Ni nini kilitokea kwa binti huyu mrembo? Imekuwaje? Nani kamuua? Au kwa nini kajiua? Hakuna aliyepata jibu. Hadi mimi ninavyozungumza na wewe, hakuna anayefahamu nini kilitokea kwa Christina. Lakini majibu ya kugushi yapo mengi. Kila mtu anaongea kile anachohisi kinaweza kikawa kina ukweli ndani yake. Kuna watu wanaamini kwamba yawezekana Christina kifo chake kimesababishwa na imani ya kishirikina. Labda kuna watu walimroga wakafanya Christina kumtupia pepo. Hilo ni pepo ambalo lilimpeleka moja kwa moja hadi kwenye ziwa akajitupa kwenye maji. Lakini pia watu wengine wanasema labda Christina alikuwa ana tatizo lake moyoni, ameshindwa kulivumilia, ndio maana mwenyewe akaamua kwenda kujiua. Hayo ni majibu mbalimbali ambayo watu wengi walikuwa nayo, japo hayana uhakika ni nini kilimtokea Christina. Hata uchunguzi wa polisi nao unaumiza kichwa juu ya sababu iliyopelekea Christina kupoteza maisha na mwili wake kukutwa kwenye ziwa. Tena ni siku 4 umekaa. Ni msiba ambao ulikuwa wa majonzi, ni msiba ambao vilio vilitawala kila kona. Kila mtu aliyehudhuria msiba huo alibubujikwa na machozi, kwa sababu hakuna aliyeujua ukweli, hakuna aliyefahamu nini kilimkuta Christina. Lakini mume wake alipopata nafasi ya kuzungumza kuhusiana na nini kilimkuta Christina, kuna jambo yawezekana haliko sawa nyuma ya pazia linalomhusisha Christina. Mume ambaye alikuwa ni bwana harusi anasimulia, anasema kwamba siku ya harusi, baada ya harusi ile kuisha, Christina alionekana kupigiwa sana simu, lakini wala hakupokea usiku ule, ila alikuwa tu akiikata, na wala alikuwa haikati kwa nia mbaya, bali alikuwa anaikata kwa nia nzuri tu, hakutaka kupokea, alikuwa bize na mume wake. Lakini Ima anasema kwamba wala hakuwa na wasiwasi wowote na wala hakuhisi chochote. Kwa nini Christina hapokei simu ama kwa nini Christina anakata ile simu inayoita? Hapo polisi wakapata mwanya mwingine, yawezekana kuna mtu ambaye asiyefahamika amehusika kwa asilimia kubwa na mauaji ya Christina. Walipojaribu kuipekua simu ya Christina, walibahatika kuiona namba, lakini kila wakapiga namba haipatikani. Hadi leo namba iliyokuwa ikimpigia Christina wala haipatikani, na hivyo ndo Christina ameshapoteza maisha. Hakuna ukweli wowote, hakuna jibu kamili nini kilitokea kwa Christina. Nani alimuua Christina? Je, Christina alijiua mwenyewe? Kuna nini kilitokea? Lakini ni jambo ambalo lilihuzunisha watu wengi, na kila mtu akisimuliwa jambo hili anatokwa na machozi. Na hii imekuwa ni simulizi kubwa haijasahaulika masikioni pa watu kuhusiana na kifo cha Christina, bibi harusi ambaye alitimiza ndoto yake ya kufunga ndoa, lakini ni usiku mmoja tu wa ndoa ndio aliyofurahia, ila kulipopambazuka biashara ya Christina ilibadilika, mambo yakawa mengine. Christina akabadilishwa jina na kuitwa marehemu. Watu walijitokeza msibani, maelfu ya watu walifurika, vilio vilitapakaa kila kona, watu wanajiuliza, ila mwisho wa siku walibaki kumwombea apumzike kwa amani, Mungu ampunguzie na adhabu ya kaburi. Vipi ulisikiliza kisa hichi na kunitazama, una lipi la kusema? Je, kuna mtu amemuua Christina ama Christina kajiua mwenyewe? Au ni kweli kuna watu wenye roho mbaya na hila wamemroga kwa kumtumia pepo ambalo limempelekea Christina kujiua mwenyewe? Sijui.
Utaniandikia komenti yako hapo chini. Wewe unawaza nini juu ya kifo cha bibi harusi huyu ambaye alisherekea harusi yake kwa usiku mmoja tu? Baada ya hapo mambo yalibadilika. Asante, lakini usisahau kusubscribe chaneli yetu kwa sababu hii ndio sehemu pekee ambayo tunapeana visa na mikasa.